Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, karibu sana. Tuko ndani ya semina, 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 na leo ni siku ya nne. Wewe ambaye unafuatilia, naamini kabisa unalitambua hilo. Leo ni siku ya nne, ndugu mpendwa, karibu sana, tusonge mbele, na nitakwenda kwa namna ya haraka sana, kwa sababu ninatamani uweze kuwa ni mtu mwelewa zaidi na mwenye ufahamu mkubwa. Hapa ni mwendo wa kusonga mbele na mwendo wa kuendelea kutanuka zaidi kiufahamu. Nikukaribisha sana ndugu mpendwa, na jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana, karibu sana. Ninaamini kabisa kwa kuanzia kipengele cha kwanza mpaka kipengele cha tatu siku ya jana ulifuatilia na ukajifunza vizuri zaidi, na kwa mara ya mwisho tumejifunza kwa siku ya jana kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa maana ya kunena kwa lugha. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu sana kwa mwokovu wa kweli kuwa na Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha ndani yake. Kwa hivyo nikukaribisha sana katika kipengele cha leo tena ili tuendelee kusonga mbele zaidi. Naamini kabisa unaendelea kuongezeka kiroho na misuli na tuna, ukikunja ngumi shetani anapisha. Kwa hiyo ninaamini kabisa unaendelea kujaa katika ulimwengu wa kiroho na unaendelea kuwa na maarifa zaidi. Mungu akubariki sana, nikukaribishe, mkaribisha na mwingine aendelee kufuatilia semina hii ili aweze kujifunza zaidi na kupata maarifa na ufahamu mkubwa zaidi. Maana kikubwa ambacho tunataka ni kwamba lisije lile andiko likawa la kwetu ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ifike wakati tuwe na ufahamu na tuwe na uelewa mkubwa zaidi, tuwe na maarifa mengi zaidi ya kuweza kuwa ni watu wenye misuli kwa namna ya nguvu ndani yetu pamoja na imani kuu ili tuweze kushinda zaidi. Kwa hivyo twende tusonge mbele katika siku hii ya leo. Naam, kipengele cha siku ya leo ni kizuri pia, naamini lengo letu ama namna yetu ni kuweza kumjua mwokovu wa kweli ni nani. Tuliona kwa habari ya kuweza kumkiri Yesu, tuliona kwa habari ya kuweza kuepukana na uovu, na hata siku ya jana tukaona kwa habari ya kunena kwa lugha. Lakini siku ya leo pia kuna kipengele kizuri ambacho Roho Mtakatifu amekiachilia, lakini lengo kuu na kile hasa ambacho tunakihitaji ni kumtambua mwokovu wa kweli katika Kristo. Haleluya! Mwokovu wa kweli anajumuishwa na hatua ama vigezo maalum ambavyo vikiunganika vinamtengeneza mwokovu wa kweli. Kwa hivyo ninaamini kabisa toka tumeanza kuiona hatua ya kwanza au kipengele cha kwanza au kigezo cha kwanza, tumeona kwa habari ya namna ambavyo tunaweza tukampata mwokovu wa kweli. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni nani? Ni yule ambaye anaepukana na uovu, ni yule ambaye anamkiri Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini pia ni yule anayenena kwa lugha kwa maana ya mwenye Roho Mtakatifu ndani yake. Na siku ya leo kuna nini? Ungana nami ili tukafahamu ni kitu gani ambacho Mungu amekiachilia tena siku ya leo. Nikukaribishe sana, na kabla ya hapo nitaomba kwa ufupi na baada ya hapo tutaendelea. Basi tuombe. Kwa wewe ambaye unafahamu kuomba, uweza ungana nami ukafungua kinywa chako tukaomba, na baada ya hapo tukasonga mbele. Baba, asante na kushukuru kwa neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya mtu huyu wakati huu Bwana ambaye ananisikiliza na kunitazama wakati huu. Ninakushukuru Bwana kwa neema yako na kwa uweza wako. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeifanya kuwa njema na yenye uwezo zaidi. Na kushukuru na kukutukuza Mfalme. Asante kwa neema yako na kwa nguvu zako Bwana, umetuwezesha tena kuwa hai siku ya leo. Tunaliadhimisha jina lako na kulitukuza Mfalme. Asante Bwana kwa kuwa umependezwa nasi ya kwamba tukawe hai tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya semina hii, asante kwa ajili ya neno lako, asante Bwana kwa ajili ya mtu huyu ambaye anaendelea kufuatilia, na si Bwana kwa uweza wake, bali ni kwa neema yako unamwezesha Bwana aendelee kupata maarifa haya na ufahamu huu ulio mkuu zaidi. Ninalimidi jina lako na kukutukuza Mfalme katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, umesema waketipo wawili watatu, nami nitakuwa katikati yao, nami naamini ya kwamba Bwana u kati yetu sahihi. Nawe Bwana kwa uwepo wako utatuongoza vyema, na kwa Roho wako Bwana tutanena vyema katika jina lako takatifu. Asante e Bwana, uwepo wako ukawe nasi, utukufu wako Bwana ukadhihirike mahali hapa, uweza wako Bwana ukawe pamoja nasi. Asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Wewe ni mwaminifu na ni mkuu. Nikiomba na kuamini katika jina la Yesu. Fahamu za mtu huyu Bwana zikawe wazi kabisa, zikajazwe na uwepo wako, ili Bwana sikiapo neno hili na ujumbe huu wa leo na kipengele hiki cha leo akapate kuelewa Bwana na kukipokea. Ninaliamini jina lako na kulitukuza Bwana, nikiungana na mtu huyu tukisema asante Mfalme, nikiomba na kuamini pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Nikukaribishe sana, ni wakati mzuri, na kipengele cha siku ya leo kinasema kwamba mwokovu wa kweli ni yule amwaminie Mungu na kumtumaini. Haleluya. Mwokovu wa kweli ni yule amwaminie Mungu na kumtumaini.
Sitaenda sana, nitaenda dakika chache tu, lakini lengo langu ni uweze kuelewa na kumtambua mwokovu wa kweli. Kwa hivyo mwokovu wa kweli ni yule amwaminie Mungu na kumtumaini. Haleluya! Ni yule amwaminie Mungu na kumtumaini. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kuna namna ambavyo ili mtu awe mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye anamwamini Mungu na kumtumaini yeye, kwa sababu kuna watu ambao wanasema wameokoka, lakini bado wana shida ya kuamini miungu mingine, bado wana shida imani zao kuelekeza kwa wanadamu. Maana hata Biblia inasema ya kwamba amtumainie mwanadamu amelaaniwa. Maana yake ni nini? Aha, mwokovu wa kweli ni yule ambaye anamwamini Mungu ndani yake na kumtumaini yeye peke yake. Huyo ndiye mwokovu wa kweli, lakini si yule anayeamini vitu alivyo navyo, si yule anayetumaini vitu alivyo navyo. Huyo sio mwokovu wa kweli. Biblia inasema ya kwamba hata kama nikiwa na dunia hii yanifaa nini? Yanifaa nini? Maana yake ni kwamba kuna wakati ambao vitu alivyo navyo mtu si vitu vya kuvitumaini, bali tumtumaini Mungu, na hata vile ulivyo navyo pia si vitu vya kuviamini, isipokuwa tumwamini Mungu aliye hai, kwa sababu yeye ndiye anayetupa uwezo, yeye ndiye anayetupa mamlaka, yeye ndiye anayetufanya tuishi, tuwe hai. Yeye ndiye anayetufanya tukutane tena wakati kama huu na kutazamana. Yeye ndiye anayetufanya tuweze kuzungumza na kutoa sauti, kwa sababu si wote ambao wako hai na wanaozungumza kama ambavyo nazungumza, na wanaotazama kwa macho yao kama ambavyo wewe unanitazama, na wanaosikiliza kwa masikio yao kama ambavyo wewe unanisikiliza wakati huu. Kwa hiyo kuna watu sahihi wamelazwa, kuna watu sahihi ni wagonjwa, kuna watu sahihi wana shida mbalimbali, kuna watu sahihi wengine wanapumulia mashine, kuna watu sahihi wengine wanahangaika sana. Kwa hiyo ni neema ya Bwana kwa kutuweka tena sisi kuwa hai, ni kwa vile ambavyo tunamtumaini yeye na kumwamini yeye. Aha, yule amtumainie Bwana ni sawa na mlima Sayuni, naye yule ndiye atakayekaa salama na kuwekwa salama katika ubora na afya njema zaidi. Kwa hivyo lazima tumtumaini Mungu ili tuwe waokovu wa kweli. Lazima tumwamini yeye ili tuwe waokovu wa kweli, kwa sababu maandiko yanazungumza wazi yakisema kwamba yeye aniaminie mimi, aniaminie mimi, maana yake huyo mtu amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Maana yake anachomaanisha ni kwamba lazima tumwamini yeye ili kuudhihirisha wokovu wetu, ili kuudhihirisha wokovu wetu kwake. Lazima tumwamini Mungu, tusimchanganye Mungu na miungu mingine. Tusiweze kumix Mungu na vitu vingine, isipokuwa ni kwamba tumwamini yeye peke yake pasi kumchanganya na vitu vingine. Maana yake ni nini? Mtumaini Mungu, mwamini Mungu. Hicho ndicho ambacho kinatakiwa, wala si nje ya hapo, kwa sababu mwokovu wa kweli tutamtambua kwa vile yeye amwaminivyo Mungu na kwa vile yeye amtumainivyo Mungu, wala si vinginevyo. Ila kwa wale ambao wanavitumaini baadhi ya vitu vyao, wanatumaini baadhi ya mambo yao, wanayaamini baadhi ya mambo yao na kuamini miungu mingine, kuyaamini masanamu, hao sio waokovu wa kweli. Kuna watu ambao walijidhihirisha katika Biblia. Ukisoma maandiko yatakupa uwazi kwamba ni kwa namna gani ambavyo watu hawa walikuwa ni watu wa kumtumaini Mungu, ni watu wa kumtumaini Mungu. Utaona kabisa ya kwamba ni watu ambao walikuwa wakimwamini Mungu. Akina Danieli ukiwafuatilia unaona kabisa ni watu ambao walikuwa wakimwamini Mungu, ni watu ambao walikuwa maalum sana wakimtumaini Mungu. Hata walipotishiwa kwa habari ya tanuru, kwa habari ya tundu la simba, hawakuogopa kwa sababu walijua ya kwamba tumaini lao ni Mungu aliye hai. Kuamini kwao, wanamwamini Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ukiwafuatilia watu hao akina Shadraka, utaona kabisa jinsi gani ambavyo walisimama kumtumaini Mungu, walisimama kuweza kwa kumwamini Mungu. Haleluya, haleluya. Utapata kabisa kuona ya kwamba jinsi gani ambavyo watu hawa walisimama vyema kuweza kumwamini Mungu. Ukiwatazama na ukiwafuatilia, unapata majibu wazi kabisa katika maandiko ya kwamba watu hawa walimtumaini Mungu peke yake. Watu hawa walimwamini Mungu peke yake. Hata ilipotokea kwamba wakaambiwa kuna moto katika tanuru, ndiko takako watupa ninyi ambao hamtasujudu kwa habari ya kulisujudia sanamu hili, wakasema hapana, tumaini letu haliko katika miungu mingine, imani yetu haiko katika miungu mingine. Hao ndio watu ambao walikuwa ni makamanda, ni makamanda ambao walisimama katika kumtumaini Mungu peke yake, walisimama katika kumwamini Mungu peke yake na si kuiamini miungu mingine. Na ndio maana Nebukadreza alipoliunda sanamu lenye mfano wake, Aha, sanamu la dhahabu akalisimamisha. Watu wote waliliinamia sanamu lile, wakalisujudia sanamu lile, lakini hawa watu watatu waligoma kuinama, wakasema hili silo tumaini letu. Aha, imani yetu haijaelekea huku, imani yetu haijaelekea huku. Kwa hiyo wakaona kabisa ya kwamba huku siko. Je, wewe mwokovu wa leo, tumaini lako liko wapi? Imani yako iko wapi? Maana tunamtafuta mtu anayeitwa mwokovu wa kweli. Haleluya! Tunamtafuta mtu anayeitwa mwokovu wa kweli. Kwa hiyo lazima utambue, ndugu mpendwa, ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule amwaminie Mungu na kumtumaini yeye peke yake. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Haleluya! Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Tuangalie katika maandiko juu ya hao watu akina Meshaki, akina Abednego, tuweze kuangalia hapo akina Shadraki, akina Danieli. Tuangalie kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli. Nataka nikuonyeshe jambo hapo zuri sana, nawe utajifunza mpendwa, na utapata pia ufunuo mzuri sana na ufahamu mkubwa namna ya kuelewa jinsi gani ambavyo watu hawa walikuwa ni watu wa kumtumaini Mungu. Haleluya! Basi tuangalie katika kitabu hicho cha Danieli ile sura ya 3. Danieli sura ya 3. Tuangalie watu hawa ni watu ambao walimtumaini nani? Haleluya! Ni watu ambao walimtumaini nani? Tutapata majibu hapo. Haleluya! Maandiko anasema wazi ya kwamba Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akasema ya kwamba akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli, akaitengeneza sanamu hii. Tunawatafuta waokovu wa kweli ndani ya mji wa Babeli. Tunawatafuta waokovu wa kweli ndani ya mji wa Tanzania. Tunawatafuta waokovu wa kweli ndani ya miji yote na mikoa yote. Tunawatafuta waokovu wa kweli ndani ya vijiji vyote na mitaa yote. Je, tutawapata vipi waokovu wa kweli ndani ya Babeli? Haleluya! Hebu tuwatafute hapa, kwa sababu mwokovu wa kweli ni yule amwaminie Mungu na kumtumaini yeye peke yake. Haleluya! Anasema ya kwamba ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili. Anasema kwamba na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Akawakusanya watu wote na wafalme tofauti tofauti, ya kwamba sasa ni siku ya kuizindua sanamu aliyoisimamisha. Ule mstari wa 3, ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Biblia inasema ule mstari wa 4, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, mmeamriwa hivi. Mstari ule wa 5 anasema, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Mstari ule wa 6 anasema, na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto iwakayo. Anasema ya kwamba basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze, anasema na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Mstari ule wa 8 anasema, basi baadhi ya Wakalidayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Aha, Wayahudi gani? Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu, wanasema kila mtu, mfalme alitoa amri ya kwamba kila mtu, wakaenda baadhi ya washtaki, tunawaita washtaki wa ndugu wenye moyo wa ibilisi. Haleluya! Washtaki wa ndugu wanasema, wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu Na kila mtu anasema asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Mstari ule wa 12 anasema wako Wayahudi kadha wa kadha waliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hao anasema hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Wakapeleka mashtaka ya kwamba kuna Shadraka, ya kwamba kuna Meshaki na Abednego wamegoma kabisa kuweza kuisujudia ile sanamu. Sasa katikati ya Babeli tunawapata waokovu wa kweli. Acha na wale wanaoyumbayumba, acha na wale ambao hawaenendi katika namna ya kuwa na imani ya kumwamini Mungu na kutulia katika mizizi ile na kumtumaini Bwana. Watu hawa wakagoma. Mstari wa 13 maandiko anasema, basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Wakawapeleka hao watu watatu, wakina Shadraka, wakina Meshaki na Abednego, wakapelekwa mbele ya mfalme Nebukadreza. Tuone kitu gani kilitokea. Mstari wa 14, Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamuitumikii, anasema hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Huyo ni Nebukadreza anayauliza haya makamanda matatu ambayo yanamtumaini Mungu na kumwamini Mungu peke yake. Hawa ndio watu ambao tunawaita ni waokovu wa kweli. Haleluya! Hawa ndio waokovu wa kweli. Maandiko yanaendelea kusema mstari ule wa 15, basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, anasema kuanguka na kuisujudia sanamu, anasema niliyoisimamisha, ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Huyo ni mfalme anasema. Hakujua ya kwamba haya majamaa yana tumaini lao kwa Mungu aliye hai. Hasa angalia, mfalme anasema ya kwamba naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono, anasema na mikono yangu? Mfalme anauliza. Sasa hebu ngoja tuone kwa habari ya hawa waokovu wa kweli, nini kinatokea? Nini kinatokea baada ya kuwa hawa watu wanamwamini Mungu aliye hai na kumtumaini Mungu aliye hai? Nini kilitokea? Maandiko yako wazi kabisa, maandiko yako wazi kabisa, yanaendelea kuzungumza wazi kabisa. Sasa angalia ule mstari wa 16, maandiko yanasema ya kwamba ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Yenyewe akasema, Bwana hatuna majibu ya kukupa wewe mfalme, fanya ufanyavyo. Sisi tumaini letu liko kwa Mungu aliye hai. Uaminifu wetu na imani zetu ziko kwa Mungu aliye hai. Hatutahamisha kamwe tumaini letu kwa Mungu aliye hai, wala hatutaacha kumwamini yeye aliye hai kwa sababu ya vitisho vya lile tanuru ambalo tunaliona kwa macho ya kwamba linawaka moto. Hatuna neno la kukujibu, fanya ufanyavyo. Haya ni makomando ambayo ni maokovu ya kweli, hayatikisiki ndani yao. Haleluya! Hayatikisiki ndani yao. Ni mamtu yaliyoshiba imani ya kumwamini Mungu, ni watu ambao wanatumaini kubwa kwa Mungu aliye hai. Vipi wewe kwa Mungu aliye hai? Unatumaini kwake, unamwamini yeye, au bado unayumbayumba, unakengeuka kwenda mkono wa kuume na mkono wa kushoto? Vipi kwa habari ya tumaini lako kwa Mungu? Vipi kwa habari ya imani yako kwa Mungu? Lazima ifike wakati uweze kutambua, mpendo, ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule amwaminie Mungu katika imani thabiti, na ni yule ambaye ukimtazama tumaini lake liko kwa Mungu aliye hai. Haleluya, liko kwa Mungu aliye hai. Hebu tazama ule mstari wa 17, maandiko anasema kwamba kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Wakamwambia vile. Haleluya. Narudia tena mstari wa 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Anasema naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Tazama ule mstari wa 18, anasema Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Yaani vyovyote itakavyokuwa, basi kama Mungu wetu amelala na ijulikane, lakini swala la kuitumikia sanamu uliyoisimamisha na kuisujudia hatutaki. Haleluya! Unawajua wokovu wa kweli? Nataka nikuonyeshe leo kupitia majeshi haya matatu ya kwamba wokovu wa kweli ni watu gani. Wokovu wa kweli ni watu gani? Ni wale wasiotikisika na kuhamishwa katika imani ya kumwamini Mungu aliye hai. Unajua kuna watu wengi sana wanakuwa wanayumba kwa sababu wanapoona ya kwamba kuna vitu haviendi sawa, wanapoona ya kwamba kuna vitu haviendi sawa, kuna namna ambavyo wanahama imani zao, imani zao zinahama. Wanaanza kusema labda tukajaribu na kwa waganga sasa, labda Mungu anasaidiwa na waganga kidogo, yawezekana ye kuna vitu anapelea. Hapana, hao ni watu ambao sio waokovu wa kweli. Waokovu wa kweli hawamchanganyi Mungu na madudu mengine. Waokovu wa kweli hawamchanganyi Mungu na madubasha mengine. Waokovu wa kweli hubaki kuwa na tumaini la kumwamini Mungu aliye hai. Waokovu wa kweli hubaki na imani ya kumwamini Mungu aliye hai, wala huwa hawababaishwi na kuhamisha imani zao na tumaini lao kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya! Lazima ulitambue hilo mpendwa. Tuendelee ule mstari wa 19 tuone, je, mwisho wao ni upi hawa watu? Haleluya! Mwisho wao ni upi hawa wanadamu? Imani yao iliyumba, tumaini lao liliondoka au la? Nataka nikuonyeshe jambo hilo. Haleluya! Nataka nikuonyeshe jambo hilo. Tuangalie ule mstari wa 19. Maandiko anasema ya kwamba ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Wakaiongezea moto zaidi, mkali zaidi, mara saba kuliko ambavyo ilikuwa ikiwashwa hapo mwanzo kwa ajili ya adhabu ya watu wengineo. Mstari wa 20, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. Wakatafutwa mashujaa wa jeshi lake. Nebukadreza akawaambia, wafungeni miguu yao na mikono yao, watupeni kwenye lile tanuru. Nini kilitokea? Mstari wa 21, twende taratibu na kutafutia waokovu wa kweli, wale watu ambao ni wanamwamini Mungu na kumtumaini yeye tu, hawababaiki kwa kuhamishwa mahala, isipokuwa ni watu wanaoishikilia imani ya kumwamini Mungu, ni watu wanaoshikilia tumaini la kumtumaini Mungu. Nami nakwambia leo mpendo, simama mfano wa hawa watu. Yawezekana tumaini lako likawa kubwa kuliko la kwao, yawezekana imani yako ikawa kubwa kuliko ya kwao. Kwa hivyo simama katika kumwamini Mungu peke yake. Haleluya! Simama katika kumtumaini Mungu peke yake, na baada ya hapo ndipo utakapoona ya kwamba Mungu anakuita wewe hakika ni mwokovu wa kweli, na watu watakutazama watasema hakika wewe ni mwokovu wa kweli, maana tumaini lako liko kwa Mungu aliye hai na imani yako iko kwa Mungu aliye hai. Na hapo ndipo utakapoitwa kwamba wewe ni mwokovu wa kweli. Haleluya! Ule mstari wa 22 maandiko nasema ya kwamba basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Maanake ule mwalo wa moto ukawaua wale watu walienda kuwatupa haya majeshi matatu, walienda kuwatupa Shadraka, Meshaki na Abednego. Tazama ule mstari wa 23, maandiko anasema na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, watu wanne, haleluya, watu wanne. Anasema nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Haleluya, ni mfano wa mwana wa miungu. Hebu tazama kitu kinachotokea. Maanake ni kwamba wamekukamata wakakutupa mahala fulani ili uweze kuangamia, lakini wewe ukiwa ni mwokovu wa kweli katika kumwamini Mungu aliye hai, Kumwamini Ebeneza aliye hai na kuwa na tumaini kwake peke yake. Wakikutupa katikati ya moto, Mungu atashuka na kuuambia moto makali yake ondoka. Itabaki sura ya moto inaonekana na ule moto unaonekana, lakini si moto wa kuunguza, maana ameshuka moto ulao katikati ya tanuru la moto. Watu wanatembea hali wamefunguliwa. Haleluya! Watu wanatembea hali wamefunguliwa kamba zao walizokuwa wamefungwa mikono na miguu. Alafu tena sio watatu, bali ni wanne. Maanake ni kwamba ameshuka yule waliyemtumaini, ameshuka yule wanayemwamini na kuwatoa ndani ya uteketezo huo, na kuwatoa ndani ya mauti hiyo, na kuwahamisha pale. Maanake ni kwamba yule unayemtumaini ndiye atakayesimama kwa ajili ya kukupigania, ndiye atakayesimama kwa ajili ya kukuvusha katika shida na mateso uliyo nayo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa ndugu mpendwa, tunaenda vizuri. Twende tumalizie hapa tuone nini kilitokea. Ule mstari wa 26, maandiko anasema kwamba kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, wakatoka katika ule moto. Hebu tazama jinsi mfalme Nebukadreza anavyowaita. Nitarudia tena huo mstari wa 26, anasema kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, wa Mungu aliye hai, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Mstari ule wa 27, maandiko anasema, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Haleluya, haleluya, haikuwapata hata kidogo. Mstari wa 28, maandiko nasema Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Haleluya. Narudia tena huo mstari, waliomtumaini. O rabasikiribukaya, waliomtumaini Mungu aliye hai. Narudia mstari wa 28, naona kabisa kuna ladha hapo. Aha, maandiko nasema kwamba huo mstari wa 28 ya kwamba Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe, ila Mungu wao wenyewe. Mstari wa 29. Aha, basi mimi naweka amri, manake ni mfalme huyo. Mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na anasema na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii, awezaye kuokoa namna hii. Haleluya! Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Haleluya! Akawakuza watu hawa. Lakini huo mstari wa 28 anasema Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na wa Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, waliomtumaini. Kumbe kuna faida ya kumtumaini Mungu aliye hai. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Hawa watu ndio walikuwa ni watu ambao ni waokovu wa kweli. Haleluya! Hawa watu ni waokovu wa kweli. Ndio maana ukiwafuatilia unaona kabisa ya kwamba kumbe waokovu wa kweli wako namna hii. Hawa ndio waokovu wa kweli mpendwa. Hawa ndio wokovu wa kweli ambao siku ya leo unapaswa kuweza kuwatambua na kuwafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini pia tukisoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 na mstari wa 6, maandiko yanazungumza wazi kabisa, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Maanake ni kwamba wale wanamtumaini Mungu ndio walio waokovu wa kweli, lakini pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu hata kama umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama umeokoka. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Danieli ile sura ya 6 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 28 utaona pia jinsi ambavyo nabii Danieli aliokoka kwa namna ya kuweza kutoka ndani ya tundu la simba lililokuwa na simba wengi tena wakali. Alipotupwa mle baada ya kuwa wenye hila kama kawaida yao wakafanya jambo, akakamatwa akarushwa ndani ya tundu la simba, lakini alikuja akaokolewa na Mungu kwa sababu alimtumaini na kumwamini. Kwa hiyo alivuka janga lile na tatizo lile kwa sababu alimtumaini Mungu na kumwamini Mungu. Lakini pia tukisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 na mstari wa kwanza na wa pili, maandiko nasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anatuhimiza tumwamini Mungu na kumtumaini yeye tu, wala tusiabudu miungu mingine, na ndivyo alivyotembea hata katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pia katika kitabu hicho cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 hadi wa 39, maandiko yanasema wazi ya kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita roho yangu haina furaha naye. Kumbe Mungu anaweza asiwe na furaha na wewe kwa sababu haumwamini, hauna imani kwake. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini pia kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 62 na mstari wa 8, maandiko nasema enyi watu mtumainini siku zote, mtumainini siku zote. Anasema ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Narudia tena, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa umeanza kunielewa, naamini kabisa umeanza kunielewa. Na Zaburi hiyo sura ya 115 na mstari wa 9 hadi wa 11, nitasoma tu andiko hilo moja kisha nimalize. Enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mlango wa Haruni, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Mstari wa 11, enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Haleluya, haleluya. Utasoma pia kile kitabu cha Isaya sura ya 26 na mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Mungu akubariki sana ndugu mpendwa. Kipengele cha leo nitaishia hapo, na jina la Bwana libarikiwe. Tukutane tena katika siku ya kesho kwenye kipengele kinachofuata. Mungu akubariki sana, na niishie hapo, na jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Hey, hey. Mm. Oh, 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 oh. Nyakati za giza nene, stress kichwani akawa defender, kanijaza nguvu barabara na moyo kaja chanua, ndipo kanieleza tabu zote za zamani, lengo lake ni kunikamilisha, na kwa kuwa mfalme humtumainia Bwana, kwa fadhili zake aliye juu sitaondoshwa. Akanieleza magumu nilopitia, hilo lengo lake ni kunikamilisha. Ni jemedari mwana wa Mungu, mfalme mkuu, kanielekeza shida zote nilizopitia, hilo lengo lake ni kunikamilisha. Say mami we,